Wakazi wa Kirinyaga na maeneo jirani katika kaunti ya Kirinyaga sasa wapata afueni baada ya kukamilika kwa ukarabati wa barabara na kuboreshwa kwa mfumo wa mifereji ya majitaka. Mradi huu ambao ulishirikisha serikali ya kaunti ya Kirinyaga na serikali kuu ulizinduliwa na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru Julai mwaka 2021. Kulingana na gavana Waiguru, barabara hiyo ni mojawapo ya miradi mingi ambayo serikali ya kaunti inanuia kutekeleza ili kuboresha biashara na hali ya maisha ya watu wa Kirinyaga.
Are working with national government to ensure that our small roads under the urbanization program, and we had made a request of certain tarmacking of our towns, and on this road we are going to be tarmacking about 2.6 kilometers past the Catholic Church, and then we have
Kianyaga ICT.
The Kianyaga ICT, about another 1.4 kilometers.
Nashukuru sana county government kwa sababu ya kutufikiria mambo ya kututengenezea hii barabara. Hiyo sasa itakuwa ni rahisi juu sisi ni wakulima na ukulima wetu ni wa, mnaona ni mahindi, maharagwe, mandizi, maavocados na zinginezo, na tunahitaji kuzipeleka kwa soko.
Hii hapa mbeleni hii barabara ilikuwa imekaa chafu sana. Hatungepita, magari mawili haingepitana, hata kama ni ya ng'ombe na ingine aina ya gari ingine vehicle haiwezi kapitana, lakini kwa saa hii hii barabara imekuwa smart.